Hi, this time is your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is how to use the word be supposed to. Jinsi ya kutumia neno be supposed to. Tutakuwa tulishaanza kusoma neno be supposed to in the present tense, but today in the past tense, katika wakati uliopita. Be supposed to huwa linaleta maana paswa, kulazimika, kuwajibika. So present tense tuliangalia jinsi ya kusema napaswa. So today tunajifunza jinsi ya kusema nilipaswa. Tutaangalia na maswali yake na jinsi ya kupata majibu. Alright. Tunaanza na personal pronouns, kiwakilishi nafsi au jina la mtu, then tutachukua neno lako supposed to. The sound of this word sounds supposed to, supposed to. I supposed to, you supposed to, he supposed to, she supposed to. Alipaswa, walipaswa. Juma supposed to see me before taking my car. Juma alipaswa kuniona kabla kuchukua gari langu. You supposed to go home, right? So the questions, jinsi ya kutengeneza maswali. So utaanza na neno did, baada hapo chukua personal pronouns au jina la mtu, then utachukua neno lako supposed to. Baada to supposed to tu pale mbele huwa tunaweka kitendo cha kawaida. Okay, did I supposed to go, come, speak, jump, say? Okay, did I supposed to? Je, nilipaswa? Did we supposed to? Did they supposed to? Did she supposed to? They supposed to? Je, kilipaswa? Hivyo ndivyo jinsi ya kuuliza maswali ya kutengeneza sentence kwamba I supposed to, nilipaswa. Did you supposed to? Je, ulipaswa? Did they supposed to? So practice jinsi ya kutengeneza sentensi zako mwenyewe, ongea, tengeneza sentensi zako, mfumo wa kuzungumza kwamba nilipaswa ni hapa. So let's look examples here. You supposed to study hard. Study hard, kusoma kwa bidii. You supposed to study hard. You supposed to study hard. Ulipaswa kusoma kwa bidii. The question. Did he supposed to learn English? Did he supposed to learn English? So did he supposed to learn English? Did he supposed to learn English? So the answer, yes, he did. No, he did. No, he didn't. Tunapata majibu yetu kama utaulizwa did he supposed to, kwa kuanza na neno yes, tuta go back mpaka hapa. Yes, I did. Did they? Yes, they did. Did she? Yes, she did. Did Mwajuma? Yes, she did. So kupata majibu tuanza na yes, na go back, tunarudi nyuma mpaka katika did. Ndio mfumo wa kujibu maswali. Hiyo ni tips ta say grammar. Last one, number two, we supposed to know this language very early. Tulipaswa kuijua lugha mapema. Did we supposed to learn English before? Je, tulipaswa kujifunza lugha ya Kiingereza before, kabla? Yes, you did. Ndiyo mli. You. Yes, you did. Ndiyo mlipaswa. No, you didn't. Hapana, hamkupaswa. That's for today. This how we find, this how we write, and this how we speak. Practice. You are going to know. You're going to know how to speak and write by using this structure or tips to say. So practice by writing, then speak by yourself, find people to speak to. You're going to be good talkative, good speaker if you take my words. So thanks a lot for being with me. Don't miss the next lesson.